Amen. Bwana wabariki wapendwa, asante sana. Kuna watu wameniuliza kuhusu habari za saa za maombi, na nikaona nikijibu kila mtu kwa namna yake ya kipekee huenda itanigharimu muda mwingi sana, lakini nikifanya video fupi ambayo itawasaidia kujua saa za maombi na jinsi ya kuomba kulingana na saa fulani, nafikiri hilo litawasaidia wote kwa jumla, na saa hiyo na video hiyo nikaweze kuiweka kwenye mtandao ili angalau iwasaidie. Okay, sasa nataka niwaambie siri ya maombi. Nafikiri nimeshawaambia strategy ya kwanza ambayo mimi waga natumia katika maombi ili kupata majibu haraka, na bila shaka kuna wale wamenipigia simu kwamba tumetumia ile uliotuambia, bila shaka tumeona mkono wa Mungu na tumeona majibu ya mahitaji yetu. Nikasema amen, Bwana wabariki. Sasa leo nakuja kuambia masaa ya maombi, sababu ukisoma katika kitabu cha Mathayo nafungua kidogo hapa kitabu cha Mathayo 26, Mathayo 26 na mstari wake wa 40. Sikiliza, kwa nini Yesu alihakikisha hamkuweza kuomba na mimi hata lisaa? Mathayo 26 mstari wake wa 40. Yesu na wanafunzi wake akawajia. So unajua hapa Yesu ameenda na wanafunzi wake mlimani kwenda kuomba. Ukianza 36 hapo ndio utaelewa vizuri. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, keteni hapa hati niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniondokee, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Sasa mstari wa 40, sikia. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Yesu ana precise muda, anawaambia hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Ndugu yangu, Biblia imesema priez sans cesse, ombeni bila kukoma. Ina maana maombi ni maisha ya Mkristo. Mkristo yoyote akiregea katika maombi na anaregea katika uhusiano wake na Mungu, hiyo it's automatic. Yaani ukiacha maombi, uhusiano wako na Mungu unaisha. It's automatic. Na ukiomba sana, uhusiano wako na Mungu unaongezeka. Ina maana uhusiano wetu na Mungu sisi wanadamu, asilimia kubwa unategemea na maombi. Na ni hivi, ni mfano kama vile betri na jua na sola. Betri isipowekwa kwenye chaji haiwezi ikapate moto, na sola isipowekwa kwenye jua haiwezi ikapate moto. Hivyo nanipata vizuri? Kwa hiyo sisi ni kama vile betri. Jishike wewe kama betri. Betri ambayo haichajiwi haiwezi ikawe na moto. Kwa hiyo uhusiano wetu na Mungu unategemea kiasi gani cha maombi ambacho unaomba pia. Maombi pia yanachangia pakubwa katika kuwa na uhusiano na Mungu. Kwa hiyo Mkristo yoyote ambaye amelegea katika maombi, uwaga anabaki tu mtu wa mdomo, maneno mengi, lakini hana nguvu na hawezi kuprove nguvu. And that is automatic. Yaani ni hivyo. Wakristo wote ambao hawaombi, Mkristo yoyote ambaye haombi, mchungaji ambaye haombi, nabii mtume ambaye haombi, ni mdomo tu, ni kusomasoma tu neno tu, lakini nguvu hana. Kwa nini hana nguvu? Kwa sababu hana uhusiano na Mungu. Ndio maana Biblia imetuambia ombeni bila kukoma. Kwa nini? Kwa sababu maombi ni mazungumzo na Mungu. Hebu wazia katika ndoa, watu wakae katika ndoa, mume na mke ambaye hawazungumzi. Hiyo ndoa ipo kweli? Hiyo ndoa si imekufa? Imekufa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mawasiliano. Kwa hiyo kinachojenga ushirika ni mawasiliano. Hata mimi na mke wangu lazima tuwe tunawasiliana, lazima tuongee. Wewe pia na mke wako, kama msipoongea, na sisi ni bibi harusi wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa kujenga uhusiano wetu na Yesu lazima tuongee, na kuongea kwetu na Yesu ndo kunaitwa maombi, Nafikiri mnanielewa vizuri. Kwa hiyo maombi ni maisha ya kila Mkristo. Kila Mkristo lazima aombe, tena kuomba sana, sio kuomba kidogo, kuomba tena sana. Namaanisha sana ile ujuayo wewe, simaanishi sana eti maana yake kuomba dakika 30. Hapana, namaanisha zaidi ya hapo. Maombi lazima yawe maisha yako. It has to be your lifestyle, prayer. You must be praying every day, every time. Kwa nini wengi wanapatwa shida alafu wanashindwa kujitatua? Ni kwa sababu hawaombi. Mkristo ambaye ni mvivu katika kuomba, ukiona umeanza kuwa mvivu katika kuomba, maanake shetani anataka kupige. Ukiona umeanza kuchoka katika maombi, maanake shetani anataka kupige, na mambo mengi sana hayatapata masuluhisho katika maisha yako. Utakuwa mtu wa shida na matatizo. Ukiona matatizo yanazidi kuwa mengi katika maisha yako, na wewe omba sana, matatizo yale yataisha. I'm telling you the truth. Yaani ukiomba sana matatizo yataisha, hata kama yatamalizika yote, lakini yatapungua. Maombi yana nguvu sana. Maombi yanabadili mpaka mawazo ya Mungu. Maombi yanabadili mpaka mipango ya Mungu. Sina haja ya kueleza kwa sababu mnalifahamu habari ya mfalme Hezekia. Yeye aliambiliwa kabisa na nabii kwamba atafariki, lakini akageuka akaomba, na Mungu tena akatuma nabii yule yule akageuza mpango wake. Habari za Musa, Mungu alisema kabisa nitangamiza wana wa Israeli wameabudu miungu mingine, lakini Musa akageukia akaomba Mungu msamaha, Mungu akaacha, hakuangamiza tena. Kwa hiyo maombi yana nguvu ya kubadili hata mpango wa Mungu kwenye jambo fulani. Maombi ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikabadili mzinzi awe mlokole. Maombi yana nguvu. Yaani kama kuna nguvu kubwa ambayo Mungu alimpa mwanadamu katika dunia hii ni maombi. Maombi yanamaliza hata vita. Maombi yanamaliza hata ugomvi. Ukitaka hata kupata mke mzuri ni kwenye maombi. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako ya kiroho ni kwenye maombi. Ukitaka kufanikiwa katika maisha ya kimwili ni kwenye maombi. Maombi ndo kila kitu. Yaani maisha ya Mkristo yanalelewa na maombi, yanajengwa na maombi. Omba hata kama hujisikie kuomba, omba. Yaani maombi, yani lazima yawe maisha yako, lazima uzoee maombi. Ni hivyo. Mkristo ni maombi. Mchungaji ni maombi. Unawezaje kuchunga roho za watu kama huombi? Unawezaje kuchunga roho za watu kama huombi? Haiwezekani. Basi wewe ni mchungaji, unafikiri huko mchungaji wa miili ya wale watu? Wewe huchungi miili, unachunga roho zao. Sasa utawezaje kuchunga roho za watu kama hauingie katika ulimwengu wa kiroho na kuwasiliana na zile roho za wale watu? Kwa hiyo Ukristo wetu unalelewa katika nini? Kitu kinaitwa maombi. Sasa ndugu zangu, swali langu ni masaa ya maombi. Sijui nisome au sijui kama nieleze. Nilitaka hii video iwe fupi. Okay, subiri nisome kidogo. Kuna kitu kinaitwa masaa ya maombi. Sio jambo la Waislamu tu, hapana, na ni jambo la Wakristo pia. Wakristo lazima wajue kwamba kuna masaa ya maombi. Nafikiri mnanipata vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 20 na mstari wake wa 5. Kwa nini hapa wamesema mpaka saa kabisa? Mathayo 20 kwa hivi. Mathayo 20 na mstari wake wa 5. Au nianze tu Mathayo 20 sura yake ya kwanza mpaka nifike 5. Kwa maana ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyetoka alfajiri kwenda kuwaajiri wafanyakazi, awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wafanyakazi kuwapa kutoa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu, akatoka mnamo saa 3. Kwa nini Yesu haya mambo anaongea na anataja masaa? Akatoka mnamo saa 3. Huyu mtu alienda Sasa nikianza kuhubiri hapa jamani itachukua muda. Okay. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, nendeni nanyi pia katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Sasa sikiliza hapa. Hapa kuna saa 3 ambazo Yesu ameongea. Mambo ya saa ni maandiko. Saa za maombi ni maandiko. Kwa nini Yesu amesema saa 3, amesema saa 6 na amesema saa 9? Sitaki, wacha niendelee. Nisome pia katika Luka, sababu ningetaka hii video iwe fupi, sababu watu hawataki kuangalia video ndefu tena. Yaani ukiweka video ndefu watu hawaangalii, wanaangalia tu kama dakika 2 wanaacha. Sasa sijui tuanze kufanya video fupi ili kwamba mwe mnatazama video mpaka mwisho au la.
Luka 23. Luka 23 na mstari wake wa 44. Sikiliza pia hapa kuna swala la saa. Luka 23:44 nasema hivi: hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hadi saa 9, jua limepungua nuru yake. Hebu kwa nini pia hapo wametaja mambo ya saa 6 na wametaja mambo ya saa 9? Kuna kitu nitakuja kuwaeleza baadaye. Mwandike hizi verse tu. Andika pia Matendo ya Mitume 3:1. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 3 mstari wa kwanza, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Petro na Yohana walikuwa wanakwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Saa 9, 15 heures. Oh, naandika masaa kwa Kifaransa. Ukisoma Matendo ya Mitume hiyo 10:3, Matendo ya Mitume 10:3. Sikiliza hapa pia. Matendo ya Mitume 10:3 inasema hivi: akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia. Huyo ni Kornelio. Akaona maono waziwazi katika saa 9 za mchana. Ukisoma katika Mathayo 27:45, 45. Mathayo 27, nafikiri mko mnaandika eh? Mathayo 27:45. Mathieu 27:45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hadi saa 9. Ukisoma pia katika Matendo ya Mitume 10:30. Turudi hapo hapo, tunataka nisome alafu niongee haraka haraka, nafikiri sitachukua muda ili niwaambie masaa ya maombi. Matendo ya Mitume 10:30. Actes des Apôtres chapitre 10 verset 30. Hapa pia inasema hivi, Kornelio akasema siku 3 zilizopita katika saa hii mlioniitia. Sababu Kornelio sijui aliona yale maono waziwazi ya malaika. Saa ile ile tena ndo saa ile ile tena waliomuitia. Petro alikuwa amefika kwake. Ile ile ni ilikuwa saa 9. Ukisoma Mathayo 27:46 na ukisoma Marko 15:34 utasikia ni habari za saa. Sasa nafikiri nitakuwa kifupi. Yeah. Kiujumla nimejaribu kuweka hapa masaa. Kiujumla siku ina masaa kama haya. Saa moja nimeweka kwa Kiswahili ndio maana sijui. Kwa Kifaransa hapa ni 7, lakini naweka moja. Lakini nafikiri mnaelewa. Okay. Kwa kifupi siku ina masaa kama haya. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12. Haya ndio masaa tunayofahamu na ndio masaa yaliyo kwenye kila saa, masaa 12. Nafikiri mnanipata vizuri. Na tukianza haya masaa 12 ndio ambayo tutagawa kulingana na jinsi Bwana alivyoongea. Kuna jinsi ya kuomba katika haya masaa. Hii nawaambia ni siri tu. Nafikiri mtaifanyia kazi nyinyi wenyewe. Saa ya kwanza ni saa 12 asubuhi. Saa 12 asubuhi ndo saa ambayo Yakobo alibarikiwa, le temps de la bénédiction de Jacob. Kwa hiyo ukitaka kuomba baraka, baraka zinaombwa saa 12 asubuhi. Kuna saa 3 asubuhi. Saa 3 asubuhi ndo saa ambazo Roho Mtakatifu alishuka pale. Nafikiri mnaelewa vizuri. Si ni saa 3 asubuhi? Sababu Petro sema akasema hatujalewa sisi, bado ni saa 3 za asubuhi. Okay. Kwa hiyo maombi ya Roho Mtakatifu, maombi ya kuomba kujazwa, Unaweza ukaombe saa zote, ila nawapa tu hizi strategic time. Ni saa 3 ya pale ulipo. Maombi ya kupata nguvu za Bwana, Roho Mtakatifu nini, mara nyingi yanaombwa saa 3, sababu ndo saa ambazo aliwashukia. Sasa wakati unaomba hizo saa 3 na unakumbusha Roho Mtakatifu jinsi alivyowashukia saa 3 wale wengine, na mimi naomba unishukie sababu ni saa 3 pia. Saa ni zina siri sana. Alafu kuna saa 6, 12 heures. Saa 6 ndo saa ambazo Mungu aliumba Adamu. Utaniuliza kwa nini, iko wapi kwenye maandiko haya? Nitakwambia baadaye. Kwa hiyo saa 6 ni saa, c'est le temps de visitation. Ni saa za Mungu kuja kukutana na wanadamu, ni saa za Mungu kuja kuongea na watu. Kwa hiyo omba Mungu hizo saa 6, ni saa nzuri mno. Bwana nakuhitaji, naomba unione leo saa 6. Saa 9, saa 9 ndio saa za uponyaji wetu, ndo saa ambazo Yesu alikufa msalabani, ndo saa za kusali. Ukitaka kuomba uponyaji, ukitaka kuomba msamaha wa dhambi, ukitaka kuomba uponyaji wa magonjwa ni saa 9. Ndo saa ambazo pasia lilipasuka saa 9. Saa 9 ndo saa za kikuani, saa 9, sio saa za mzaa. Alafu kuna saa 12. Saa 12 ndo saa za ushirika na Mungu, ndo saa ambazo Mungu alikuwa anakwenda kutazama watoto wake katika shamba la Edeni. Hii ninawaambia ni ufunuo wa neno la wakati na ujumbe wa wakati. Hivi ndo gisi ametushauria Nabii Branham jinsi ya kuomba kulingana na masaa. Saa 12 ndo saa ambazo Mungu alikuwa anaenda kutazama watoto wake katika shamba la Edeni. Alikuwa anaenda kuwatazama kila jioni saa 12. Kwa hiyo saa 12 kwetu sisi wanadamu ndo saa za ushirika na Mungu. Nataka nishirikiane na wewe Yesu. Omba hayo maombi saa 12 jioni. Sawa? Saa 3 za usiku, 21h, saa 3 za usiku ndo saa ambazo wachawi uwaga wanatoka kwenda kufanya sasa kazi yao ya kichawi. Ndo saa 3 za usiku. Kwa hiyo saa 3 za usiku zinapoenea, omba maombi ya kuvunja nguvu za kichawi, haribu mawasiliano yao yote, haribu vyombo vyao vyote vya kutembea navyo. Saa 3 za usiku ndo saa wachawi wanatoka kwenda katika mikutano yao. Ndo maombi ya saa 3 za usiku hayo, ni kuvunja vunja, ni kuharibu mbinu zote za kichawi. Saa 3 za usiku. Saa 6 za usiku ndio saa ambazo wachawi wako katika masikukuu zao. Kwa hiyo hizi saa 6 za usiku au 0 heure ndo saa za kuomba ili Mungu azungumze na wewe, sababu wachawi wote waga wako kwenye masikukuu. Saa 9 za usiku, hizi ndo saa ambazo katika ulimwengu wa kiroho kuko shift. Acha niueleze katika siwezi kuyafundisha haya kwa kindani sababu ni mambo mazito kidogo haya, ndio maana nitaenda tu juu juu. Saa 9 za usiku ndo saa ambazo mapepo waga wanabadilishana round. Yale mapepo yaliyotumika yanarudi, kuna kuja mengine. Kwa hiyo maombi ya wanadamu yanapenya haraka saa 9 sababu anga ziko wazi. Katika mida ya saa 9 za usiku anga ziko wazi katika ulimwengu wa kiroho. Ina maana maombi ya saa 6 mpaka saa 9 ni maombi ambayo yanapenyeza haraka sana. Hilo ni la kwanza. Na narudilia, saa 9 za usiku hamka, omba, sababu anga ziko wazi. Maombi waga yanapenyeza haraka kwa sababu kuna mapepo yanarudi kutoa ripoti na kuna mapepo mengine yanakuja. Kwa hiyo sisi wanadamu katika hizo saa ni saa ambazo anga ziko wazi. Sasa katika saa hizi hizi tena ndo saa ambazo wachawi wanaanza kurudi Kurudi sasa manyumbani, na mapepo yanaanza sasa kurudi kwao kuzimuni, ili mapepo mengine yaje. Sasa wakati wachawi wanarudi na wakati mapepo yanarudi, yanaachaga yanaangusha magonjwa kwa wanadamu. Unasikia huko eh? Katika ile njia yao ya kurudi wanaendaga wanaiba vitu vya watu na kuacha wanaangusha watu magonjwa. Kwa hiyo hizi saa pia ni saa za kukataa magonjwa, sababu magonjwa asilimia kubwa uwaga inapata wanadamu kuanza saa 6 mpaka saa 9. Nafikiri nimeeleza kwa kifupi hapo. Hizo ndizo saa za maombi. Amen. Ila zaidi ya hapa ina elimu kubwa mno hizi saa za maombi, lakini ukiomba kadri kisi nilivyokuonyesha hizo saa za maombi hapo, utaona mkono wa Bwana na Bwana atakubariki. Kwa hiyo tunaitwa kuomba saa 6, saa 12 asubuhi, saa 3 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 za jioni, saa 12 jioni, saa 3 za usiku, saa 6 za usiku na saa 9 za usiku. Na maombi unayaomba kadri jinsi ya nilivyoyaeleza hapo. Amen. Bwana wabariki. Nafikiri nimejibu hili swala kuhusu masaha ya maombi. May God bless you. Thank you, my brothers and sisters in Jesus.